Lugano Israel, sasa twende kwenye kile ambacho ulianza kukizungumza, kwa maana tuanze na Young Africans. Anahusishwa kwenda kujiunga na Young Africans Chobwedo.
Yes. Na scenario ya kujiunga na Yanga ilianza ule mchezo wa dhidi ya Yanga na TRA.
Yes.
Licha ya kwamba huko nyuma huenda viongozi wakawa wanamfuatilia kwa sababu kuitwa timu ya taifa kutoka Ken Gold inakuwa ni sehemu ya kushtuka kwamba huyu mchezaji kwa nini ameitwa.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kipindi ambacho kuchagizwa kwake kumekuwa kukubwa sana ni pale ambapo Yanga walicheza na TRA. Utakuwa unakumbuka mchezo uliochezwa pale Arusha. Walitoka sare.
Yes.
Upande wa Chobwedo alikuwepo nani kule?
Alikuwepo Islam.
Alikuwa Israel Patrick Mwenda, eh?
Yes.
Yeah. Aliomba maji mma. Aliita maji mma.
Ndio.
Alikuwa sio Israeli bwana. Israeli alikuwa nani? Alikuwa
Upande ambao alikuwa anacheza Chobwedo?
Yeah.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Yes, Zimbo.
Unaona alichomfanya?
Yes.
Alionyesha ukomavu wa kutosha kabisa. Kwa hiyo ile situation ikawa inawafikirisha viongozi wa Yanga kwamba huyu jamaa ni mchezaji wa aina gani.
Yep.
Lakini kwa sababu alikuwa kuna baadhi walikuwa wanafuatilia toka kipindi cha nyuma Chobwedo alikuwa anafanya vitu gani, wakaanza kuhusianisha na uwezo wake kwamba huyu jamaa tunamchukulia poa, lakini bonge la mchezaji.
Yes.
Umeelewa vitu alikuwa anavifanya, lakini mwendelezo wake hata ukiulizia watakwambia ni moja kati ya wachezaji bora sana.
Yep.
Chobwedo ikaanzia scenario ya Yanga kwanza kuzungumzwa kuanzia pale. Taarifa mimi ambazo niko nazo.
Ndio.
Chobwedo akaitwa hotelini Arusha usiku ule ule baada ya mechi.
Na Young Africans Okay.
Akaitwa hotelini za ndani ambazo amezipata.
Yep.
Akaitwa hotelini wakaenda kuzungumza. Na cha kwanza kwenda kuzungumza ni kujua kama inawezekana mtu akawa na kuna njia ya kuweza kumsajili. Umeelewa?
Yep.
Kumsajili manake hatuzungumzii kwa sasa kwamba dirisha dogo, tunazungumzia dirisha kubwa ambayo itafuata hapo baadaye. Kwamba je, huyu kwa huko baadaye anaweza akatufaa au vipi? Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira mapema. Wakaenda kuangalia taarifa ambazo nimezipata kwamba wakaona mkataba wake na Tabora United ambao alisaini nao ambao baadaye kaja kuwa TRA ulikuwa ni mwaka mmoja.
Yep.
Umeelewa?
Yes.
Kwa mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja miezi 6 uko tayari kuzungumza na mchezaji. Umeelewa?
Ndio.
Kwa mwisho siku kitu ambacho wakakubaliana naye kwamba watakuja kuzungumza naye vizuri. Kwa hawakuzungumza mambo mengi sana, ila wakataka kumuonyesha kama wanahitaji kufanya nani? Kumsajili.
Yes.
Umeelewa?
Sahihi.
Sasa imeenda hiyo, wale viongozi wakarudi Dar es Salaam. Bado wanafikiri huyu ni mchezaji sahihi kweli kumsajili na vitu kama hivyo. Sasa issue imekuja mara baada ya mchezo ulikuwa wa marejeano na Simba.
Ndio.
Hapa Isamuhyo. No, ulikuwa sio marejeano, ulikuwa ni mchezo na Simba.
Ndio, mwanzo.
Ule wa kwanza au kufanyika Arusha.
Ndio.
Sasa wa kucheza hapa Jenerali Isamuhyo.
Ndio.
Chobwedo pia aling'ara. Baadaye akaja kutolewa kutokana na plani ya mwalimu.
Yes.
Hiyo siku akaitwa pia. Sasa ile hatua kutoka ya mwanzo ikawa imesogea zaidi kwamba hapa kuna mtu jue. Ule mwendelezo ambao tulikuwa tunamfuatilia mpaka mechi hii na hii pia akacheza, huyu ni mchezaji mzuri. Kwa iliyopushi ni ule mchezo ambao alicheza na nani? Na Simba.
Na Simba.
Umeelewa?
Yes.
Sasa kitu kingine ambacho sasa ile dili ilikuwa haijakamilika kwa 100%. Yaani watu bado wana mashaka, Chobwedo hivi tunamchukulia tukimsajili tuonekana kituko au vipi? Sasa issue imekuja baada ya mchezo
wa Simba.
Hapo ni kwa Yanga sasa ndo wanaenda kwenda kulimaliza dili lao. Kwa upande wa Simba ile mechi ambayo walicheza na Yanga, Simba nao kaanza kumjadili Chobwedo kwamba yule mchezaji mzuri sana yule. Sasa mijadala ya Simba bado ikawa haina maamuzi. Umeelewa?
Yeah.
Kuna baadhi ambao walimfuata Chobwedo upande wa Simba kama kupiga story, lakini walikuwa wanataka kufahamu pia kama details ambazo walikuwa wanazifahamu, walitaka kuzifahamu Yanga.
Yeah.
Je, uwezekano wa kumsajili ukoje tukimhitaji, vitu kama hivyo kaenda. Chobwedo akachukulia kawaida. Ilipokuja kucheza sasa wao na Simba, nao Simba kaanza kusema hapa kuna mtu. Unajua vitu ambavyo watu wanajilinganisha kati ya kwa Yanga alipata urahisi kumlinganisha Chobwedo ubora wake. Wakaanza kuangalia value ya mchezaji ambao wamempeleka mkopo TRA ambaye ni Dennis Nkane. Mwangalie na Chobwedo, nani mwenye thamani kubwa? Je, Yanga wakifikiria kumrudisha Dennis Nkane ni sawa sawa kumwacha Chobwedo pale? Wanaona kumbe Chobwedo ana value sana sasa hivi kuliko Nkane. Na Nkane ndo alikuwepo yuko Yanga. Ukifikiria sasa, ukianza kuangalia, hebu mchukulie kama Buba. Sawa eh? Buba ukimwangalia Buba na Chobwedo, nani anakupa kitu bora?
Chobwedo bora.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hata Yanga wenyewe nafikiri kumbe kuna wachezaji ambao tuko nao hapa ni wachezaji wa kawaida. Simba hivyo hivyo, kuna baadhi ya wachezaji wanaoangalia kwamba huyu Chobwedo anaweza akatusaidia kwa wachezaji wetu wa ndani. Unajua kuna mahitaji timu inaposajili uwe naangalia tunahitaji wachezaji wa ndani ambao kwa idadi wanakuwa ni wengi. Lazima wa ndani uwe nao wengi wenye ubora, kwa sababu ya kanuni haiwezi kuruhusu kuchukua wachezaji wengi wa nje. Kwa hiyo kama una first 11 ambayo unaipata kutoka nje, basi uwe na backup bora kutoka ndani. Kwa hiyo wanaangalia kwenye eneo la ushambuliaji. Hapo naiangalia Simba kwenye eneo la ushambuliaji, ni nani ambaye unaweza ukasema Chobwedo akae benchi kwa wachezaji wa ndani alafu yeye acheze. Ukiangalia upande wa Simba kwa wachezaji wa ndani unawakosa. Ukiachana na Libasse Gueye, Ansend Aura, si ndio? Kina wache hao wa kigeni. Sasa wa ndani, hilo likawashawishi Simba kwanza kufikiri kwamba tunahitaji kweli mchezaji wa aina ile ambaye Libasa sipokuwepo anaweza akatusaidia kutupa quality ambayo angalau hata kama hawezi kumfikia lakini anakupa ubora. Vita ikaanzia hapa. Sasa unajua kila mmoja alikuwa anafukuzia mwizi kimya kimya.
Ndio.
Hakuna taarifa kwamba Simba huku anamtaka mchezaji, Yanga wanamtaka mchezaji. Umeelewa?
Yes.
Mimi kuna mchezaji mmoja ambaye sitamtaja jina, ni mshikaji wangu.
Ndio.
Yaani kuna details fulani nilikuwa nazihitaji. Ndo akaniambia bwana, kuna mazingira haya, kuna hiki na hiki na hiki na hiki kuhusiana na huyu mchezaji Chobwedo.
Chobwedo.
Kweli imefikia huko. Kuna mwingine naye akaniambia kutokana na mazingira mengine. Kuunganisha doti nikakuta ni kile kile kimoja. Yaani huyu anamtafuta Chobwedo, huyu anamtafuta Chobwedo. Lengo lote ni wachezaji wa ndani kutokana na ubora wa Chobwedo. Yaani Chobwedo kuhitajika na Yanga sio utani, Chobwedo kuhitajika na Simba na wala sio utani. Ni serious.
Okay.
Inawezekana kuna timu ambayo itatangulia kukamilisha deal. Unajua sometime hizi timu mpaka ujue kama mnakimbizana ndio mnaanza kukimbia sana. Lakini ukijua uko peke yako, nitaongea naye kesho. Mwenzio akimaliza huko inakuwa changamoto. Mfano wa Chobwedo usajili wake jinsi unavyoenda kama ulivyoenda usajili wa Kibu Dennis wakati anatoka Mbeya City.
Yes.
Kibu Dennis mara ya kwanza kabisa Azam ndo alikuwa amemhitaji Kibu Dennis. Za ndani kabisa alikuwa anamhitaji Azam.
Yes.
Sasa Azam kwa sababu anakimbia peke yao, zile mbio walikuwa wanakimbia wenyewe kwa wanavyotaka kukimbia.
Yep.
Sasa ikatokea wakaibuka Yanga wakawa wanamtaka Kibu Dennis. Azam walivyosikia kwamba Yanga anamhitaji wakataka kuongeza spidi, kumbe Yanga ameshafika mbali. Sasa Yanga wamefika sehemu wanataka kufanya maamuzi, Simba wakaja na dau kubwa zaidi, waikuta kaenda Simba. Scenario ya Kibu Dennis ile ni scenario ambayo yani inafanyika naiona, kwa sababu watu ambao walikuwa wanafanya Kibu Dennis ni watu ambao niko nao karibu, na hii iko sana na Chobwedo. Kwa Chobwedo scenario ya kwenda Yanga mpaka sasa hivi Yanga ana 70% kwangu mimi anaweza kaenda Yanga.
Okay.
50% kwa ajili ya Simba mpaka sasa, kutokana na jitihada ambazo zinafanyika. Kwa sababu Yanga wanaonekana wameenda zaidi beyond kuliko Simba.